Namkubali, anafanya kazi nzuri. Nimpe pia hongera basi.
Yani hongera nini?
Dada akapata tuzo jana Dulla.
Kwenye hongera hapo. Hongera. Yeye anajua kwamba hongera kipindi hiki ni hongera nini.
Sasa tuambie ya nini Dulla?
Yeye anaelewa yani hongera kipindi hiki ni ya nini. Yani nisikilize.
Dulla hicho kitendawili.
Diamond kafanya vitu vingi.
Okay.
Anastahili kupewa hongera. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Hakuwezi bwana.
Kitambo sana haya mambo. Yeah.
Hivi Dulla, wakati wa kutoka wewe huwaga unazingatia nini sana?
Kabla sijaenda popote. Hasa sehemu kama hii ambapo ina warembo. Kwanza huwa nahakikisha nimefanya tendo. Ili nisije nikakaa kwenye kiti akapita mtu na kimini nikachanganyikiwa. Yaani lazima kwanza niwe nimefanya tendo, mwili wangu mwepesi ndio nakutokea sehemu zenye jinsia tofauti. Yeah.
Acha. Bana Dulla, kwanza dada yako Amina amepata tuzo.
Yeah.
Kwa niaba ya dada yako toa neno lolote.
Mimi kwanza nimpongeze, nilikuwa mtu wa mwanzo kabisa kumpigia kula. Na kwa sababu namjua ni Mswahili nikamtumia WhatsApp nikamwambia bwana nishapiga kula umeona? Akaniambia asante kaka. Jana ile usiku akanitumia picha ameshinda tuzo. Sijampost bado kumpongeza, lakini ni kitu ambacho alikuwa anaishi siku nyingi, alikuwa tukipiga story anambia da kaka nimekosa tuzo hii, kaka nimekosa hivi. Naambia endelea tu kupambana, hata mimi mwenyewe sikupata tu kwa mara moja, ilinichukua time kidogo kuaminisha watu mpaka nikaja nikapata hizo tuzo. Kwa hiyo sister yangu naweza nikasema binafsi nimefurahi, najivunia sana kile ambacho anakifanya.
Kwa hiyo kwa kifupi familia yenu ni mna nyota Dulla ya kufanya vizuri, mna nyota ya ustaa au na mambo yetu yale anafanya sana kazi.
Yeah. Sisi familia yetu yani unavyokuja ndio tunavyokupokea. Jambo linahitaji kutumia talent, tunatumia talent. Jambo linahitaji kutumia uchawi, tunatumia uchawi. Tena sisi wote tunashirikiana wote. Yaani wote, yani kuna wale ambao hamwajua nyinyi. Mnamjua tu si wa Kikala, kuna watu wao wanaigiza pia ni noma. Kuna mdogo wetu anaitwa Dija huyo wa mwisho, huyo kiboko.
Ana balaa.
Huyo ni noma sana, anaigiza sana naye. Sema tu ndio hivyo, nafikiri wakati wake bado, lakini wakati wake ukifika inshallah watu watamtambua. Unaona bwana, kwa kwenye masuala pia ya kufanya madua nini kuloga, sisi familia tunashirikiana kila kitu. Yeah.
Okay, Dulla, pia katika hapo hapo kwa dada yako. Tumeona yupo na shemeji yako mpya.
Yeah, nimemuona.
Na mwezi wa 8 bwana kuna ndoa bwana Dulla.
Nimeambiwa kuna ndoa na dada akaniambia bwana, kwa sababu ndoa yangu hii hujawahi, mimi sikuwahi kumuozesha sister ndoa zake zote. Kwa akaniambia hii mimi ndo nitakayoozesha. Kwa bado namtazama babu harusi mpaka muda huu. Kila siku natazama picha zake na mzoom, naona huyu watu nitia aibu kweli huyu. Ataharibu brand yangu. Yeah, kwa hiyo ni hivyo, ila shemeji namfahamu.
Unamfahamu kwa kumwangalia, kwa kumzoom kwako. Unamwona ni shemeji ambaye hana story nyingi kama zile ambavyo tulikuwa tunasikiaga before, maneno mengi.
Mimi ninavyojua tu ni sister akaamua kutumia formation na shishi, shemeji ni cameraman, si videographer, director pia. Kwa hiyo naweza nikasema ndio hicho ninachokifahamu. Sijamfahamu kiundani na sitaki kumfahamu pia kwa sababu sio nzuri. Naweza nikataka nimfahamu zaidi nikakuta ana matendo ambayo yatanikwaza, itakuwa haijakaa vizuri. Ya, lakini tu ni mshikaji ambaye nimepiga naye story mbili tatu, anaonekana ni mtu fulani yani ana love, umeona bwana, yuko humble sana. Ya hivyo yani.
Naye pia yupo kule katika Kombolela eh?
Sijajua walikutana wapi. Sijajua, lakini nilizungumza naye mara kadhaa. Ya.
Ila kumpokea umempokea kwa mikono yote miwili shemeji.
Sasa kikawaida mimi na Siwa Kikala formation yetu ni kwamba hatuchaguliani. Yaani mimi na Siwa katika vitu tuna namna sisi tunavyoishi, ndio maana tugombani. Hatuchaguliani wapenzi. Mimi Siwa hata nikimletea Masai, nikimletea mtu ana mguu mmoja, inabidi ampokee sababu ndio ifi yake. Apende asipende. Huo ndio utaratibu wetu mimi na ule tuwekeana.
Okay, Dulla hapo hapo, Wema Sepetu kapata mtoto. Intake yako wewe kama Dullahmakabila kwa muda mrefu sana Wema tulikuwa nasikia kilio chake kuhusu swala mtoto, for the love tu, neno lolote kwako.
Kwanza Wema toka apate yule mtoto Whozu sasa hivi ukimpigia simu kuna kabezi fulani hivi anakaongea, ni kama sisi wote sio wanaume, yani yeye ndo tunamsindikiza kwenye wanaume. Mimi hilo linanikwaza kiukweli. Yaani linanikwaza mno, yani nimpongeze Wema kwa kupata mtoto, lakini Whozu ananikwaza, anajibrand mpaka kwa wasanii wenzie, yani kama sisi wengine sio wanaume, Tanzania nzima yeye ndo mwanaume. Kwa hiyo iko kitu Eh?
Kiba imejibu.
Sijakataa, lakini Whozu asifanye hivyo sasa, kujiona kama yeye ndio ile sisi wote tutamsindikiza yeye, ile aiye mbaya hiyo.
Sasa hivi mpaka serikali, umeona waziri mstaafu juzi kampongeza, kamshangilia kweli kweli.
Anampongeza.
Mimi sikatai. Mbona mimi niko na nyinyi jamani? Mimi mwenyewe nimependa kuona Wema kapata mtoto. Ni kitu ambacho kimemfanya muda mrefu sana amejisikia vibaya. Yaani nilikuwa sana disappointed na hiyo situation, lakini tunashukuru sisi kama familia. Jana nilikuwa naongea na Peti, nikamwambia Peti, kuna shughuli mbili tatu zimepita hapa, sijaona mwaliko. Mmenitoa kwenye familia. Nikauliza hilo swali, Peti akasema hamna bwana, vitu vimeenda hivi na hivi na hivi. Kwa mimi nimefurahi. Nitapanga siku nitaenda kumuona mtoto. Nitampelekea na zawadi zangu kadhaa. Ya.
Ukiondoka kama baba mdogo, maneno yako mengi sana Dulla, Wema mimba yake, vitu kama hivyo, sio kweli, vitu kama hivyo. Pengine wewe kwa kuweza kuwapa neno la busara waja ambao waja siku zote wanazungumza.
Busara hapa haipatikani kaka. Kuna wasanii wenye busara umewacha wameingia ndani. Yaani mimi hapa busara huwezi kuipata kaka.
Wewe unachapa tu. Unachapa.
Yaani sielewi kwa nini wanasema sio kweli. Sielewi, lakini mimi ninachojua tu kwamba Wema na mtoto, baba mtoto ni Whozu. Basi ukiniambia mimba imefanyaje, jamani, mambo mengine unajua ni ya ndani kabisa, ni unajuaje yani? Kwa hiyo ni maneno ambayo hayakwepeki, lazima tu yaongeleke kiukweli yani. Yeah.
Tukio la leo la Nataka tujue kwamba je, una chochote ambacho unakifahamu kuhusu tukio hili la leo na ulivyopata mwaliko ulionaje huu mwaliko wa leo, tukio la leo?
Yeah. Mimi najua kinachoendelea, lakini pia siwezi kuzungumza kwa sababu wahusika hawajazungumza. Mimi nikizungumza ndio wewe unazungumza kama nani? Kwa mimi nimekuja tu kwa sababu nimealikwa, ndio maana nimekula vitu vyangu nimeingia hapa. Na hapa mnavyozidi kunioji kama mnavyojua, chakula kinapungua, wanawake wanazidi kupata wapenzi humo ndani, tutaenda kushangaa tu
Okay. Okay, Dulla, hii wiki iliyoisha ilikuwa na mambo mengi sana.
mno sana.
Mahali mambo mengi, tukio hili vipi wewe umepita salama?
Ya. Kwenye nini?
Haya matukio
Matukio ni mengi kama unavyoona. Hit song yangu ya Kidonda featuring ya Melody, miguu yangu ili trend pia.
unaweza kuwa umezoa balaa.
Mambo ni mengi sana kwa kweli. Yaani kiukweli nimefurahi.
Vidonda vingi.
Alafu hapo kwa Jay Melody ulimpataje? Maana sasa hivi watu wanasema sijui nyota yake imeshuka, sijui nyota yake imepungua kwenye muziki.
Sasa nyota ya Jay inashukaje? Yaani nyota ya Jay inashukaje?
Ni maneno tu Dulla.
Jay kaimba na mganga kienyeji, yani ilikuwa nyimbo lazima iti. Hapo mambo kusema mtu kashuka nyota, hizo ni story tu. Mimi siamini, mimi ninachojua Jay ni msanii mzuri na ninamkubali, ndio maana nimeimba naye.
Okay, dadako bwana Esma, swala la talaka Dulla bwana. Wewe ulivyoliona da. Kwa nini dada anaomba talaka vile?
Da Esma ananichekaga sana kwa kweli bwana, naye kimemlamba.
Sio vizuri lakini Dulla.
Katika watu wananichekaga mimi, mahusiano yangu kiniendea kombo ni Esma Platnumz. Anaweza akakutumia voice siku manane. Nilikwambia mdogo wangu, unapenda mapenzi, tafuta hela. Kwa hiyo Esma ni mtu ambaye ananiattack sana. Kwa hiyo mimi nilipoona ile tukio, mimi nilicheka tu kwa kweli. Ni siwezi kumpa pole.
Dulla.
We, Esma.
Ulicheka?
Hiyo hata mama Dangote anajua Asma. Asma ananishambuliaga sana. Sana.
Ndio kumcheka Dulla.
Nakwambiaje sana.
Lakini hiyo situation nilikuwa najua.
Tupo wote sasa hivi sawa sawa. Tuangaliane familia.
Lakini jambo la talaka sio zuri bwana Dulla.
Hamna. Talaka mbona inaruhusiwa? Talaka manake mkishindwana. Si unaelewa?
Sio kafia ndani.
Ili mtu asije kufia ndani, mpe talaka aendelee na maisha yake. Kwa ndio inavyokuwa.
Kwa hiyo unafurahia kupata talaka.
Alafu Dulla, kwenye matukio mengi ya Diamond Platnumz hatuja kuona mengi sana yamepita nyuma, lakini sasa leo tumekuona tukio la leo hii imekuwaje? Umeenda kwa mganga, umeroga, imekuwaje?
Kwa nini sasa niroge? Kwa nini niroge? Mimi ujue watu wanasemaga ukihitajika, mimi sio chizi kwa hapo. Mimi sio chizi, yani nilikuwa na ratiba zangu, nimepigiwa simu, nimeelezewa kuna moja mbili tatu, nimeitikia wito.
Lakini kwa muda mrefu mashabiki wako hawajakuona na Diamond Dulla bwana.
Sawa, lakini si ndio nimefika hapa?
Kwa hiyo tutegemee lolote na Diamond.
Ya, ndio maana niko hapa.
Neno moja kwa Diamond.
Namkubali, anafanya kazi nzuri. Nimpe pia hongera.
Yaani hongera nini?
Basi.
Dada akapata tuzo jana Dulla.
Kwenye hongera hapo. Hongera, yeye anajua kwamba hongera kipindi hiki ni hongera nini.
Sasa tuambie ya nini Dulla?
Yeye anaelewa yani hongera kipindi hiki ni ya nini. Yani nisikilize.
Dulla hicho kitendawili.
Diamond kafanya vitu vingi, anastahili kupewa hongera.
Okay.
Lakini mimi nimempa hongera ya kipindi hiki.
Ipi?
Yeye atajua tuna hongera ya nini.
Kwa mashabiki.
Basi hata wasanii wake wanaweza kuwa wanajua.
Wasanii wake. Anaweza kawa hajui, lakini kuuliza wasanii wake kina Zuchu, wanaweza kawa wanajua.
Okay, Dulla, swala la Big 3 bwana limekuwa na maneno mengi sana.
Yeah.
Kwako wewe bwana, mtu ambie bwana Big 3 yako bwana.
Big 3 ya nini?
Yako wewe, kwa sababu kuna Big 3 bwana ya Bongo Flava.
Yeah.
Tutajie na Big 3 yako.
Ya nini hiyo?
Wasanii wa Bongo Flava, Big 3 yako.
Mimi siwezi kutaja Big 3 kwa sababu mimi kwangu haina maana na itanitengenezea matabaka ambayo hayana mpango wowote wala hayana faida yoyote. Si unaelewa? Mimi kila msanii namhitaji, kila msanii ni brother yangu, kila msanii nahitaji kufanya naye kazi. Kwa hiyo leo hii nikisema Big 3 yangu labda nitaje Pap, alafu kuna msanii akosekane kwenye Big 3 alafu ana mapenzi na mimi. Kwa nini sasa mimi nipunguza mapenzi kisa kupa wewe viewers kaka? Hamna mambo kama hayo siku hizi.
Okay, hapo
Mimi sina Big 3, mimi naheshimu kila nafasi ya mtu. Sio tu Bongo Flava, hata kwenye Singeli wote naheshimu nafasi zao. Sina kusema eti huyu noma kuliko huyu, hapana. Mashabiki siku hizi wana akili nyingi. Shabiki anajua mpaka intro mwenzio. Ai, hii nyimbo intro yake kali, imagine. Kwa hiyo shabiki anajua huyu hapa hajui, huyu Big 3. Kwa hiyo vingine vote yanaongeleka ni mapenzi tu ya watu binafsi. Yeah.
Katika hilo hilo Zuchu alizungumza kwamba Diamond aondolewe katika Big 3 kwa sababu Diamond aliyofanya katika muziki wa Bongo Flava ni kama Mwalimu Nyerere. Kauli hiyo umepokeaje? Na unazungumziaje? Je, ni sahihi Diamond kutohusishwa katika Big 3?
Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa pia. Mimi sioni kama ni kibaya. Kwa heshima yake yani, ushaona zile karata mnacheza afu na zile chafu tatu zile unazitoa pembeni, majokeli nini? Sababu mwisho siku kwenye Big 3 atakutana tu na watu waliowatengeneza yeye. Poa.